Yaani kilichofanyika siku ya juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate ni kweli tumepata matokeo ambayo ni sio mazuri sana na ni alama moja ambayo tumeipata kwa sababu tulishatanguliwa kuongozwa ligi na mtani wetu nyuma, kwamba alikuwa anaongoza kwa pointi 2, itakuwa tushinde ili tuweze kuongoza pointi 1, lakini bwana mdogo Ladack Chasambi alifanya makosa, mistake ya kujifunga kwa kutumia mpira wa kukevu. Wenyewe wazungu wanasema amekevu kwa sababu eneo ambalo aliyokuwepo na sehemu ambayo alitakiwa kurudisha mpira ilikuwa tofauti, alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi zaidi ya manne. Kwa hiyo sijajua katika haraka, kwa sababu wenyewe anasema damu ikiwa inachemka kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa usahihi. Kwa hiyo sijajua kwamba damu ilikuwa inachemka zaidi kwake yeye na ndio maana akarudisha mpira nyuma au vipi, lakini pia watu wanakwenda mbali zaidi kwenda kumtetea kusema kwamba ni mtoto mdogo, unanielewa? Kwa hiyo ina maana mtoto mdogo kwenye mpira hamna, yani mpira siku zote unapoingia uwanjani unapowekewa dakika 90, wewe sio mtoto mdogo tena. Mtoto mdogo ana dakika 60, sio dakika 90. Kwa hiyo labda Chasambi sio mtoto mdogo kusema kwamba watu tushindwe kumsema. Kwa hiyo na pia wenye haki ya kumsema ni mashabiki wa Simba na wala sio mashabiki wengine ambao wanaweza kwenda kumsema Ladack Chasambi kwa makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tuna haki ya kumsema Ladack Chasambi kwa sababu ametukosea sehemu muhimu, na tena isitoshe ametukosea zaidi ya awamu mbili. Awamu mbili, unanielewa? Alituambia kwamba kwa mpira wa Tanzania ukimwambia wewe ni mchezaji wa Simba, ukimwambia role model wako ni mchezaji wa Yanga, kwa mashabiki wa Simba hawezi kukuelewa. Na hata mchezaji wa Yanga akisema role model wake yuko Simba hawezi kuelewa. Na bahati mbaya au bahati nzuri maneno yanaumba, kaenda kajifunga kwenye mechi yetu na Fountain Gate. Ina maana je, tunajiuliza role model ndio aliyomwambia akevu golini golikipa akisegea au vipi? Kwa hiyo ina maana vitu vingine tunaona kabisa viko wazi na sisi tunashindwa kujielewa kama mashabiki. Unanielewa? Ndio maana tumekuja juu, tuna hasira kwa sababu tulikuwa tunaamini tungepata matokeo ya alama 3, tulikuwa tunaongoza ligi, na isitoshe kwamba aidha Fountain Gate ingetufunga kupitia mchezaji wao kidogo, akilisi ingekuwa inaleta maana fulani kwenye mchezo husika, lakini kwa kujifunga sisi wenyewe ila haiwezi kuleta maana kwa sababu sisi ndio tumefanyaje, tumejifunga. Na maana goli zote mbili inaonekana za kwetu, na aliyosikiliza redio aliposikia Chasambi akajua labda Simba anaongoza goli la pili. Kwa hiyo binafsi mimi nitaendelea kumsema japokuwa watu wanasema ni umri mdogo. Kama umri mdogo, kwa nini asisaini mikataba ya ball boys? Akae ball boys huko. Hao ndio watoto wadogo wanaokota mipira. Yeye mtu mzima na amechagua kucheza mpira. Hivi kwa mfano, yeye na Lamine Yamal nani mkubwa? Mkubwa yeye kiumri, lakini Lamine Yamal huwezi kumkuta na kevu kuelekea kwenye goli lake la timu yake. Kuna maana unajiuliza hii ni tatizo ni nini? Lakini pia wachezaji wa Tanzania wanapaswa kujielewa, wanaenda kuwalaumu mashabiki na wanachama kuwa wao hawapendi, tunawasema vibaya. Tunawasema vibaya kwa sababu hawajitambui, maana ndio mifumo yao kama hii. Unamkumbuka Fomeni mchezaji wa Yanga KMC pale, hajacheza mpaka leo. Aishi Manula kwenye goli 5 anaambiwa usicheze, yeye analazimisha kwenda kucheza. Lakini kilichotokea mwisho wa siku hachezi. Sasa pale unamlaumu nani? Mwisho wa siku wachezaji wa Tanzania wanatakiwa watambue mpira wa miguu ndio sehemu yao ya kutafuta riziki. Baada ya mpira hao wote wanazunguka zunguka kuwadanganya, si fanya hivi, si fanya hivi. Baada ya mpira wa mguu kumaliza hawatakupenda. Na uzuri wake hapa tunaona umri wako ukishasegia kidogo tu ukiwa mpira huwezi kucheza vizuri, wanaanza kukusema pale pale, oh kibabu huyo si na nini na nini. Kwa watakiwa kutambua na kujitengenezea mazingira mapema kwenye umri ule. Nafikiri Ladack Chasambi sio umri tena kuanza kusema kwamba tumtetee moja kwa moja mtoto mdogo. Miaka 18 Tanzania, wewe ni mtu mzima, tutakusema kama mtu mzima. Na sisi kama mashabiki wa Simba hatuko sawa mpaka pale tuone namna gani viongozi wetu watakuja kupata matokeo, lakini pia mpaka pale tutakapojiridhisha Ladack Chasambi kile alichokifanya, je, alikusudia au namna gani vipi? Na kama ni yeye alikusudia tutajua sisi, na kama hajakusudia tutajua sisi namna gani ya kufanya. Lakini kwa kilichokifanya binafsi kama mashabiki wa Simba hatuna furaha nacho. Kama hataki atakuwa mbeba viatu kama wezie, maana wezie ameshakuwa mbeba viatu.
Si mistake ya boli, wachezaji mistake kama hizo zinatokeaga.
Yaani kuna kujifunga na kufunga. Unajua watu watakiwa waelewe, sisi wote tunaangalia mpira. Ladack Chasambi kafunga, hajajifunga. Kujifunga mpira unaokoa umekushinda, kama alivyofanya Abdulrazak Hamza kule nani Algeria. Umenielewa? Hapa kashai kufanya Chemaloni Fondo kwamba mimi kashai kujifunga. Unanielewa? Kule ndo kujifunga kwa sababu hujasujudia kupiga mpira kuelekea kwenye goli lako, lakini Ladack Chasambi yeye amekusudia kupiga mpira kuelekea kwenye goli letu. Ina maana goli lake anakusudia kabisa, tena unapiga kwa nguvu, na wakati huo mtu wa mwisho kabla ya kupewa yeye pasi alikuwa mpira alikuwa nao Kamara. Kamara akampa nani? Abdulrazak Hamza. Na ni eneo ambalo tayari wameshavuka mpaka penalty area kubwa. Unanielewa? Kwa ina maana kitendo cha kutambua tu kwamba huyu alionipa mpira, ina maana kipindi anapewa mpira golikipa yupo sehemu gani? Na sehemu ambayo alikuwepo alikuwa buguziwi na mtu. Ni swala kama ulikuwa unaona injury labda nini, unasukuma mpira pembeni. Unakwenda kutoa mpira watu wanaendelea, lakini pia anatoka uwanjani aonyeshe sasa kwamba mashabiki mimi nimewakosea. Unakwenda kulia, unalia nini? Yaani unacholia unalia nini? Kwamba kulia ndo nini?
Kulia hata watoto wadogo unaweza kukuta mtu anaamua tu kulia. Kwa hiyo si binafsi kulia kwake hajatusaidia kitu kwenye alama tatu.
Analia kwa sababu kaumia, timu imetoa sare na timu ingestahili ishinde iliweza kutokea katika jedwali la ligi kuu Tanzania bara.
Sasa kulia kama angekuwa unalia angeamua kutoa nje angelia. Ule mpira sasa angetoa nje angelia. Na yeye alishaona, yani angalia movement ya goalkeeper na yeye mahala alipo. Pale ndo tunaita professional, kwa sababu hii leo tusipoisema Simba anashiriki mashindano ya CAF Federation Cup. Tusipoyasema leo haya kama tulivyokuwa tunamsema Chemaloni Fondo, mimi ninaamini akaenda kujirudia kule tutakuja kuuana Benjamin Mkapa. Unanielewa? Kwamba ndo tunaongoza sasa, tuko kwenye finali. Wewe unapiga kevu kama vile watu hawaja kutoa umauti.
Sasa ubora wa Simba waliokuwa nao wanaanzia falsafa inaanzia nyuma kushambulia.
Hata kama tunaanzia nyuma, sawa tunaanzia nyuma, lakini sasa kuna sehemu ukifika uruhusiwi kupiga mpira kwa sababu unajua golikipa kasegea. Golikipa wako kasegea, unapigaje mpira kuelekea golini kwako? Na sio target sasa kwamba umemtarget golikipa alipo. Wewe umepiga sehemu nyingine, na maana umeuhamisha mpira.
Tuseme kwamba alichagua hivyo.
Alichagua engo, ndio maana nikasema tangia mwanzoni amekevu. Kwa kizungu pia tunasema kakevu, na maana akapiga rebound mpira ili uzunguke uelekee hivi. Unanielewa? Na maana angepiga kawaida angenyosha mpira ungetoka. Lakini pia hata eneo ambalo alikuwa na ulazima gani wa kurudi, kwa sababu yeye ni winga. Sifa ya winga ni kupeleka mashambulizi mbele, sio kupiga mipira nyuma kila wakati. Unaendaje Ulaya kama mtu akupiga piga mipira nyuma kila wakati? Wewe winga ukipata mpira kwanza una uwezo wa kupiga chenga hata watu wawili. Kwa nini usikae na mali ukapiga chenga watu? Au ukakaa na mali ukaamua kugeuka kuelekea golini? Kwa sababu eneo leo Gwepo alikuwa anaelekea golini vizuri kabisa. Alikuwa anafanya consistency vizuri ya kukimbia kuelekea golini na mazingira angekuwa mazuri, lakini alichokifanya ndio hivyo. Mwisho wa siku sisi tumekubali, tushapoteza mchezo, tumepoteza mchezo alama mbili ambazo sisi kama mashabiki wa Simba tulikuwa tunazitamani kwa ajili ya kuongoza ligi, zimeshapotea. Kikubwa tunajipanga na michezo mingine kuelekea kwenye michezo mingine.
Na kinazungumziwa kwamba Derek Chasambi huenda ana chembe chembe za Da Young Africans na huenda kuna kitu kinatembea ndani ya akili yake Da Young Africans kutokana na kuna chombo kilimuuliza role model wako ni nani, akazungumzia kwamba role model Pilipili, maana mzungumzia Max pia Nzengeli. Unaona sababu inakuwa ndio hiyo.
Yaani kwa uelewa wa haraka kiakili, na yeye ni mzaliwa wa hapa, lile swali alipoulizwa alitakiwa akatae kwa kujibu, kwa sababu anajua nini cha kufanya. Na hata wale wa nje wanaelewaga, wanapoulizwaga role model wako nani, huwaga wasemi. Isipokuwa wanasema tunatamani kucheza na fulani. Ile kidogo akilisi inampa mtu kwamba motivation. Lakini kwa namna mpira wa Tanzania ilivyo, kitendo cha kusema role model wake fulani, na ndio maana haya yote, na ndio maana hata bwaga bwaga wanapata rahisi kwenda kutengeneza jezi ya Ladack Chasambi kwenye mgongo wao, wanatengeneza nembo ya Ladack, nani, jina la Ladack Chasambi kwenye jezi yao. Wanajua nini wanachokifanya. Unanielewa? Kwa hiyo maana yeye mwenyewe ndio aliyojitengenezea meleji hiyo kwa kushindwa kujielewa namna gani ya kujibu, na anashindwa kutambua kwa sababu kakaa muda mrefu amekulia Tanzania, na maana hajui mazingira ya Tanzania. Unakwenda kuuliza swali, unatakiwa ujibu kama lilivyo. Tunapaswa kujibu maswali kwa muda wowote na vyovyote, ni mashabiki sio mchezaji. Tunawaona, sio lazima kila lazima mchezaji akafanya interview. Kwa viongozi wetu nao walitukosea kumruhusu Ladack Chasambi kufanya interview. Unanielewa? Wakiwa wao wanaamini yule ni mtoto na mtoto unampaje interview? Anajibu nini akikutukana? Unataka kulaumu watu. Kwa hiyo maana hata viongozi nao walikosea kumpa Ladack Chasambi kufanya interview, na ndio maana alisema yale aliyosema. Kwa hiyo binafsi kama mimi, kwa kile alichokisema, labda watu siwezi kujua kama alisema kwa mapenzi kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini pia anaweza akasema role model wake ni Max Nzengeli kutokana na namna gani anavyoona anavyocheza, lakini kwa masuala mengine yote yanayofuata siwezi kuelewa namna gani aliyozungumzia hivi.
Umeona kuna tweet ya Ali Shabani Kamwe, naona kama kibegi hivi kinaanza kuingia mjini, kitakwenda kumchangia Chasambi, huenda manini
Yaani hilo ni swala la aibu na kujifariji. Unajua kitu kimoja mimi huwaga nasema kila siku. Kwanza Ally Kamwe sio msemaji, Ally Kamwe ni mshereheshaji wa harusi.
Ali Kamwe.
Ally Kamwe sio msemaji wa klabu, ni mshereheshaji wa harusi, na ndio msemaji wa kwanza Tanzania ambaye anatukanwa mpaka na mashabiki wake. Msemaji wa kwanza Tanzania Ally Kamwe anatukanwa mpaka na mashabiki wake. Hiyo iko wazi na mashabiki, media nyingi zinajua, tunaona namna anavyotukanwa kwa sababu sio msemaji wa mpira. Kwa sababu gani? Kwanza Ladack Chasambi mchezaji wa Simba. Umenielewa? Unaposema unaenda kuandaa kibegi cha kwenda kuchangisha, sisi tukienda kukuamua kukupeleka TAKUKURU kwamba wewe ulimtuma ajifunge, umempa rushwa, unaweza kujibu kitu? Una hoja ya kujibu? Na ndio maana mashabiki wake wanamuataka kwa sababu wanajua Ally Kamwe bado sio msemaji wa mpira na ni msemaji wa harusi, kwa hiyo ni mtu wa kicheni mada. Unanisikia? Kwa hiyo anatafuta namna ya kujifariji, lakini pia asitumie consistency kwa kutafuta umaarufu kwa nguvu. Unanielewa? Umaarufu unakuja kwa maneno mazuri. Kwa mfano kama anavyofanya Ahmed Ally, unazungumza vizuri. Yaani kuna maneno unaunda kabisa kwamba ni huu ni utani, na kuna maneno sio utani. Unanielewa? Unapokwenda kumpa mtu pesa, sawa, wewe umempa Ladack Chasambi pesa. Ushampa sasa, ushamaliza, ushachanga kibegi chako, ushampa, ushamaliza. Sisi tumekufuata sasa, tunakwambia bwana, wewe umempa Ladack Chasambi pesa rushwa kwa ajili ya kujifunga na begi limeshaonekana. Hatuja kuweka ndani.
TAKUKURU hajakuweka ndani. Kwa muda mwingine anatakiwa afanye vitu ambavyo anavifanya kwa akili na amesoma darasani. Ile darasa ameenda kufanya nini? Kwa yule sio msemaji, na mimi nawaambieni kupitia Chapesa Media. Yule atomaliza mkataba wake aliyosaini kwenye klabu ya Yanga. Atomaliza mkataba wake aliyosaini kwa klabu ya Yanga, kwa sababu hata mashabiki wake hawamuelewi. Labda sisi tumwambie tu kweli. Hata mashabiki wake falsafa zake hawajielewi kwa sababu sio msemaji wa mpira. Na Yanga wamekurupuka kumchukua msemaji kama yule. Bora angemwacha hata Anthony Nduga asingekuwa anasema vizuri. Kwa sio msemaji wa mpira of course. Kwa maana kama anazungumza ni mtu wa sherehe, na ndio maana alidiriki kusema kwamba mechi za Simba zichunguzwe. Unanielewa? Kwamba Simba achunguzwe mechi zake, lakini ukija kuangalia katika mechi za Simba leo hii kuna mwamuzi Ailagije kachezesha mechi 4 za ligi za Yanga, tena katika awamu mbili na awamu mechi mbili kachezesha kwa awamu moja. Yaani leo na kesho kutwa. Lakini Simba mwamuzi alichezesha mechi 4 hamna. Amezidi sana mtu kachezesha mbili, unatuchunguza nini sasa? Hivi mwamuzi aliyechezesha mechi 4 na aliyechezesha mbili mwenye nyingi nani? Si aliyechezesha 4. Kwa hiyo unajua kabisa huyu sio msemaji, huyu ni mcheleshaji. Kwa hiyo mcheleshaji wao sisi tumemwona na tunachomwambia hivi, aende akachangishe aje kumpa hela Ladack Chasambi, na Chasambi atapokea hela zake alizochangisha, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anakataa pesa. Sikaamua kwenda kuchanga, achange zitimie na zile hela apewe kweli Ladack Chasambi. Sisi kama mashabiki wa Simba tuzione zile hela akipewa Ladack Chasambi.
Na kuna kauli nyingine ambayo imetolewa na msemaji wa klabu na t-shirt ambayo imeandikwa Chasambi Bugatti. Huenda Chasambi tukamwona upande wa pili msimu ujao.
Ladack Chasambi, yani Haji Manara ni shabiki kama mashabiki wengine, sio msemaji wa klabu. Umenisikia? Yule hata kama akibeba TV kichwani akawa anatembea na goli la Ladack Chasambi, ni swala la kawaida. Sawa sawa na mimi tu. Yaani Haji Manara klabu ya Yanga sawa na mimi, na sio yule. Yaani pale ameamua tu kuwafariji kwamba jamani, na mimi nimo, nilikuwa simo na mimi leo nionekane mjini. Kwa hiyo maana ametaka kuonekana mjini. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kama shabiki na mpenzi yeye, lakini haiwezi kuleta moja kwa moja uhalisia kwamba Ladack Chasambi akaondoka. Na sisi Simba misimu hii ya karibuni tuna tabia moja. Ukifanya upumbavu tukakujua kwamba umefanya upumbavu makusudi, utaondoka mpaka mkataba wako hicho. Tutakulipa na tutakupa kila kitu. Kwa hiyo Ladack Chasambi akigundulika amefanya ujinga ule makusudi, sisi kama mashabiki wa Simba tuko tayari kuchanga mshahara wake wote uliosalia, wote uliosalia, wote uliosalia, ili hadi abaki tu awe mbeba viatu kama anavyobeba viatu watu wengine. Imradi abaki afanyaje? Abebe awe mbeba viatu. Lakini kama atakuwa amefanya makosa mistake kawaida, sisi tuko lazima tutamsamehe na tutajua namna gani ya kufanya. Lakini kama ni hivyo ndio hivyo. Kuona maana Bugatti anachokifanya kwake yeye ni invert kwa sababu ni shabiki. Unanielewa? Na sio yeye tu, mimi nawaambia hata mashabiki wengine wa Yanga wafanye na wabebe zile jezi wavae, kwa sababu ndio siku yao ya furaha na ubingwa wao msimu huu ni Ladack Chasambi. Unanielewa? Ubingwa wao msimu huu ni Ladack Chasambi. Unanielewa? Na ndio maana unakuta ameenda kuandika pale Ladack Chasambi.
Tumeona sasa kwenye ligi msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa ile kauli yenu mlikuwa mnasema akiongoza yeye ujue Simba hajacheza. Sasa Simba kashacheza. Sasa imetofautiana pointi moja pale kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara. Yanga anazungumzia kwamba huyu ndio mwendo wa kwenda kuchukua ubingwa, na Alikamwe tumemsikia akizungumzia kwamba huyu ndio mwendo wa kwenda kuchukua ubingwa. Chasambi amewapa ubingwa wa Yanga.
Na ndio maana nikasema ubingwa wao Ladack Chasambi, kwa sababu ndio ubingwa wao ambao wameandika mgongoni. Umenisikia? Mimi naamini wangeandika na magoli yale mengine, wangeandika majina ya wachezaji wao, ungekuwa unawapasha zaidi. Lakini pia tunawapa kongole kwa kutambua thamani ya Ladack Chasambi. Unanielewa? Kwa sababu Ladack Chasambi kwenye timu yao hayupo, kwa wanatafuta mchezaji wa aina kama ile. Lakini pia kwamba wakisema wao kwenda kututangulia si kuchukua ubingwa, si walitangulia hapa. Wakwenda kulibwaga Chamanzi hapa mechi mbili mfululizo. Wakaenda wakafungwa mpaka kwanza si walisema hata watafungwa na malaika, lakini walifungwa. Wametolewa kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo maana timu yao ni timu ya kawaida tu. Unanielewa? Lakini mipango miji ndio ambayo inakwenda kuwafanya fanyeje wapate ushindi. Kwa hiyo mimi sioni kama tayari ndio mbio za ubingwa wao wameshabeba. Hawezi kubeba kama alitangulia awamu ya kwanza na tukawapita. Na awamu ya pili wametangulia, tuna uwezo wa kuwapita vile vile. Na uwezo huo upo na tutawapita na tutahakikisha msimu huu tunachukua ubingwa. Kwa hiyo ubingwa wao, narudia tena, ubingwa wao ni Ladack Chasambi, hakuna tena ubingwa mwingine wao ambao watachukua. Lakini pia kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanatakiwa wajue sasa hizi dunia ni kidigitali. Kila mmoja anaona. Sehemu pekee ambazo tunazifunza kwa wenzetu ambao ni mabara ya Europe, Asia, Amerika, sehemu ambazo wameendelea kimpira. Kila mmoja anaona ratiba zao za ligi namna zinavyochezwa. Unanielewa? Hauwezi kukuta Man City ndani ya msimu mzima anaanza yeye mechi yake kucheza, Liverpool aanze. Na ndio maana unakuta wiki hii Jumapili anaanza Man City, Jumamosi anacheza Man City, Jumamosi ijayo anaanza Liverpool na Manchester United. Yani ratiba inalichange. Lakini ratiba ya ligi kuu tangia mwezi wa 12, mwezi wa 12 kabla ya kubadilishwa, ratiba ilikuwa inaonyesha wazi Kwamba anaongoza Yanga ndio ataanza kucheza mechi zake za ligi mpaka raundi ya 37, 27. Yaani mpaka raundi ya 27 ndo Simba ataanza kucheza ligi, ataanza kuongoza kucheza ligi. Na maana kusema labda anatangulia kucheza labda Jumamosi, Yanga kucheza Jumapili. Ina maana kama ni utaratibu huu unaonekana kabisa wazi ndani yake kuna upangaji wa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu huyu anacheza anakwenda kuangalia game ya mwenzie. Unanielewa? Kwa nini wasilichange hii ratiba kwamba uwe na mwingiliano ya kucheza? Kama leo Yanga wiki anaanza Jumamosi, wiki ijayo Simba anaanza Jumamosi, Yanga anacheza Jumapili. Ndipo ratiba mzuri na ili kupandisha thamani ya ligi. Leo hii kwa ratiba hii ina maana hata wale waliotoa takwimu ya kusema Tanzania ni ligi namba 4, mimi nina mashaka nayo. Hawakuangalia vitu vingi. Na kama ungekuwa unaviangalia vyote hivi vyote visingekuwa vinatokea, kwa sababu hakuna ligi ambayo mtu mmoja anaanza kucheza yeye mwingine hachezi na wakati wengine ni wapinzani. Hiyo sio ratiba. Yaani ni ratiba mvurugo. Na kama kuna bingwa wao wamempanga msimu huu, Simba asichukue ubingwa kwa kupanga ratiba mbovu ili kuona namna gani ya kuwazuia Simba baada ya kutolewa, kwa sababu ile ratiba imepangwa baada ya watu kutolewa klabu bingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo kama wana ratiba yao binafsi wamepanga kwa ajili ya watu kutolewa, watuambie mapema. Kwa sababu sisi tushasema msimu huu kwenye ligi kuu ni sehemu ya mazoezi. Ligi kuu FA sehemu ya mazoezi. Lengo letu CAF Federation Cup. Kwa hiyo tuharibie mazoezi yetu. Sisi tunataka tufanye mazoezi kwa usahihi. Hatutaki kufanya mazoezi kwa sababu tumekosea na nini, hatutaki kufanya mazoezi kwa nini? Kwa makosa. Lakini pia waje kulegea kwenye swala la waamuzi. Tumeangalia karibia mechi, mimi nimeangalia mechi 6 za juzi na jana. Kwenye mechi zote hakuna hata mechi moja mwamuzi aliyopatia, hata moja hamna aliyopatia. Mechi ya mwisho jana kuangalia Singida Black Star na Kagera Sugar, mwamuzi katoa penati hiyo kiasi kwamba hata kama ukienda kumuuliza mwanawe aliyomzaa mwenyewe yule mwamuzi, unajua kabisa wazi huyu atamwambia baba yake hana akili. Yaani ataweza kumwambia kabisa baba huyu ana kasoro. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana anatakiwa wakae waangalie, na kama kuna watu wanapanga hawa waamuzi, tunataka tumuulize yule ambaye anapanga bodi ya waamuzi, anayepanga ratiba ya kuwapangia hawa waamuzi, kuna nini ndani yake? Unanielewa? Kwa sababu watu wanawasumu kwa wanachukua rushwa. Je, zile rushwa ambazo wanachukua waamuzi wanazipeleka mpaka kwenye bodi ya ligi na ndio maana waadhibiwi? Au shida hawa waamuzi elimu darasani katika mitihani yao ya kufanya uamuzi ni zero? Kwa sababu mimi nikajua labda makosa haya yanafanyika Simba, Yanga na Azam, kumbe hadi timu ndogo huko bana zinauawa hatari. Tena mimi naambia mashabiki wote wapenda mpira, ili tujue kwamba waamuzi wetu ni maji ya unga na hawajasoma kwenda darasani kwa ajili ya kusomea uamuzi. Angalieni mechi zote za ligi, mtagundua kasoro za waamuzi, na wala hamtasema si mwamuzi ametotea kibinadamu, mwamuzi sio amefanyeje. Unagundua maamuzi wanafanya makosa ya makusudi kwa maslahi ya timu fulani ambayo wao wameamua kuisimamia katika mchezo husika. Hiki kitu wanatakiwa paswa kukirekebisha, la sivyo sisi kama wapenda mpira tunaomba amani, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali kwamba kaja kutokea hivi. Leo kimetokea, lakini watu sehemu nyingine watashindwa kuvumilia, watamshikia mwamuzi, madhara yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kabla hajatokea madhara, waanze kulichange ili kupata ratiba kile ambacho kilichokuwa sahihi.
Turudi kwenye
Ni binafsi tukisema kuzungumzia kwenye dabi, mimi naona ni mchezo ambao uko 50-50 ambao mtu yoyote anaweza kushinda. Kwa sababu gani? Lakini pia Simba hatutakubali kufungwa awamu ya 5 mfululizo, itakuwa alamu. Na tena siku hiyo, kwa sababu wao waamuzi ndio waga wanakuwa kwenye upande wao kwenye dabi, karibia dabi 8 zimezirudia za Yanga inaamuliwa na waamuzi. Unanielewa? Kwa hiyo sisi binafsi kama mashabiki wa Simba siku hiyo hatutaki kelele. Tunaomba waamuzi, mwamuzi wa kati awe Mzee Mpili. Mwamuzi wa kati awe Mzee Mpili. Lazimeni namba 1 awe Mzee Magoma. Lazimeni namba 2 kuna mzee mmoja nimemsahau jina lake, ni mzee wa Yanga naye vile vile awe lazimeni namba 2. Kamisa Privadinho pamoja na nani? Na ndugu yake Alikamwe. Hatutaki kelele. Maana walishasema mechi ndio waamuzi wa kwenye dabi. Kwa sababu si walisema mechi za Simba zichunguzwe na kwenye dabi wanacheza na Simba. Wao walisema mechi za Simba zichunguzwe na kwenye dabi wanacheza na Simba. Kwa tunataka waamuzi wao watu ili tuone ule uchunguzi uendelee au uchunguzi ubaki kama usichunguzwe. Sasa ndio tutajua kwamba uchunguzi unaendelea au uchunguzi ubaki. Lakini kwenye dabi mimi binafsi kama Simba tutajipanga vizuri na tukiendeleza ubaya bora, ndio siku rasmi ya kurudi kwenye kilele cha kuongoza ligi tukiwa na furaha ya 100% baada ya kupata makwaziko katika mechi yetu ya Fountain Gate.